Kukupata we mdori.
Ati nini?
Wewe man,
Yaani studio leo inawaka kali sana.
moto wa kuotea mbali nakwambia.
Hey.
Matoroli
Hadi nguo inataka Msupu mwenye macho ya gorori, rangi kama unaoga mafuta.
kapasuka. Wewe. Yeah. Oh my, I don't like. God it is my life. Oh my, I don't like. God it is my life. Oyo, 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 oyo. Karibu katika Bongo FM, stesheni iliyosheheni burudani, iliyosheheni miziki ya kizazi kipya. Hivi leo mimi studioni Dishon Smiley kwenye studio.
Na Kinza Makamu, kijana ambaye usijichunga atakuchungia wewe, yani mchumba wako nakwambia.
Kabisa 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 kabisa. Yaani hapa ni kujishatua tu kwa miziki. Mziki ambayo inaendelea hewani hivi ni mziki wa Willy Paul akimshirikisha Rayvanny kutoka kule sehemu ya Tanzania. Hivi leo tuna msanii, tuna mwanafutuhi, sijui atatuambia jina lake alafu tuzidi tuone vile tutaendelea vipi.
Subiri kwanza kaka, yani naona msanii leo anakuja kama amejish.
Vipi?
Jamaa anakwambia anaua yani.
Aisee bana kapiga maluku, kapiga maluku. Nakwambia huyu ni mkubwa mwanangu. Hebu atuambie ni vipi msanii?
Hai, kwa majina naitwa MC Tisho.
Kabisa.
Natoka ni Mkenya.
Naam.
Natoka zile sehemu za Kenya, Kisii.
Mhm.
Leo nimekuja na miguu bwana. Najua nilikuwa na hamu ya kufika huko. Kabidi kama nimekunywa chai asubuhi bwana KDF 3.
Yeah.
Ai mwanangu, nikakuja na mguu, hakuna issue hapa na kupanda gari.
Au sijali mwanangu, sijali mwanangu. Maisha ni kung'ang'ana, maisha ni kupambana. Unasikia unapambania, unapata riziki yako ya kila siku. Unasikia vipi?
Kweli.
Kabisa.
Inakuwa kali sana tukiwa na msanii huyu ambaye atatufunza mengi kuhusu maisha yake na kutueleza ni vipi amepambana hadi kufikia hivyo leo, ambao ana subscriber wengi kwenye YouTube na kupata watu wengi sana ambao pia atawahimiza watu kufanya nini, asubscribe kazi yake.
Naam, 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 Bwana Makamba, kama tujaenda mbali kabisa, kama tujafika mbali, kama tujafika tamati, tujafika ukingoni, au kwamba nilikuwa nataka msanii wetu MC Tisho atuelezee ni vipi ameweza kuteka hisia za watu wengi ambao ana subscriber wengi kabisa.
Unajua kitu bora acha kitu bora. Mi kwa zote nimejitahidi sana ku make sure kenye natoa kinafurahisha watu.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Na kisa kufurahisha watu ndio watu wanaweza kusubscribe.
Naam. Hivi msaidizi wangu Makambo, una lipi la kumuuliza MC Tisho?
Yani una futuli aina gani? Yani unalenga hadhira yako, lengo ni lipi?
Adira yangu lengwa kwanza ni kuna, ukiangalia vitu zangu ya kwanza unapata kuna zingine za kuburudisha, kuna zingine za kuelimisha, kuna zingine za kuchekesha na vitu kama hiyo.
Hivi nikuuliza ya kwamba kumekuanga na tetesi ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wana YouTube channels zao ambapo unapata kwamba wanaibiwa, tuseme like kama umeweka mavideo yako kwenye YouTube unapata kuna wizi. Wewe unakabiliana vipi na hili swala?
Tangu nianze ukweli mimi sijaikabiliana na hiyo, lakini nasikia tu ni fununu kwamba kuna watu, kuna wezi wa kimawazo.
Naam.
Lakini kwa kulingana na mimi sijaona mtu kwa kuiba mawazo yangu.
Na nikikuuliza MC Tisho, wewe ushai nenda ukaiba mawazo, ukachukua mawazo ya mtu alafu useme ukamaji na kazi yako ili uboreshe kazi lako pale?
Kwa hakika mimi nakuja na ubunifu wangu. Iwapo nitafuatilia unajua ili ufanye vizuri zaidi lazima uangalie mtu mwenye anafanya bora kukuliko, si unaona?
Naam. Naam.
So lazima uangalie watu wanafanya nini mpaka wanafutia watu. Na wewe pia na wewe unaenda ina make sure na wewe kenye unafanya ni bora zaidi ya mwenye alikuwa amekifanya.
Okay.
Kabisa.
Sasa hivyo hata mimi unasemaje Dishon?
Tukizidi kufunga funga, tukizidi kumalizia malizia, tukizidi kulikunja jamvi letu la leo hapa Bongo FM, MC Tisho, ni changamoto zipi ama ambazo unaweza tuambia kwamba umepitia wewe kama msanii?
Unajua hakuna kitu kilicho rahisi, lazima ukumbane na changamoto kwa maisha yako, na hiyo ni hali halisi ya maisha.
Tuambie jambo la mwisho.
Katika futui zangu ni kwamba nimekutana na changamoto kama tatu hivi. Changamoto ya kwanza ni ile tu unapata kama uko na mawazo mingi sasa unashindwa uanze na lipi na umalizie na gani, sio unaona?
Naam. Naam.
Changamoto nyingine ni vile unapata kama huna fedha, huna mtu mwenye anaweza kusponsor, unaona? Uko na mawazo ndio, lakini kuya present na ni vigumu kwa sababu huna hela.
Naam.
Alright, sawa, kila mtu anampata MC Tisho ambaye ni mgeni wetu ambaye motisha sana katika kazi yetu.
Nampata Bwana Makambo kajamaliza kajafunga tamati ya kwamba nilikuwa nataka MC Tisho, yani msanii wetu mkubwa, atueleze, yani ape mawaidha wasikilizaji, kwa wale ambao watu wanakusikiliza unaweza ambia vipi?
Inakuwaje vipi? Yaani wale wafuasi wake yani.
Naam.
Kwanza before nifikie wa mashabiki wangu, kwanza naanza kuambia, kuwashauri hao wengine wenzangu wenye wanafanya kazi kama hizi zangu, labda hawajafanikiwa ama bado wako na kutana changamoto.
Naam. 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 Naam.
Kinaweza kufanya ni kuweza kuambia ni kwamba changamoto ni hali halisi ya maisha.
Naam.
Kwa kile unachokifanya usikate tamaa.
Yeah.
Mwiko kukata tamaa, utakutana changamoto kibao, lakini kushinda changamoto ndio njia pekee ya kuleta faraja kwako. Alafu kwa mashabiki wangu naweza kuambia sana na washukuru sana kwa support yenu. Asante sana kwa kunifanya nifike mahali nipo. Ndio maana nasema bado nasaka mafumba.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Hata kama nayumba.
Kabisa.
Mavazi navaa ni mtumba.
Kabisa.
Alinitoroka mjumba
Yaani anachapa
Kabisa.
kwa sababu ya usumba.
freestyle hapo anakwambia.
Hata anko yangu mjumba alinishangaa.
Oh, alright.
Wapi?
Tunalikunja jamvi letu, tunalikunja na tunamalizia kwa mziki wa Willy Paul featuring Harmonize. Na
Lakini saa 10 usikose kutupata pale. Kila mtu tunafurahia sana kwa nyinyi kufika katika vipindi zetu ambazo zinawafadhili sana, hasa vijana wale wachipukiza ambao wanataka kujiona na kufikia mbali.
niumize moyo. Ni katika Bongo FM ambapo unapata miziki ya kizazi kipya ambayo unaweza kujishatua na tunajishatua.
Asante sana.
Tukutane mida hapo kesho inshallah.
Atokinza Makambo, yani.